Tupate riziki mwanangu. Mwanangu Amina, hapa tumepokea posa.
Ndio.
Tunatarajia ugeni sasa hivi. Unahitajika uolewe.
Hey mama, niolewe?
Mm.
Hapana mama. Kumbuka mimi ni bado mdogo. Muda wa kuolewa mimi ni bado.
Una utoto gani mpaka usiolewe?
Yaani mama, kila kukicha uolewe, uolewe.
Wewe umri ushakuwa mkubwa. Una utoto gani mpaka ukatae kuolewa? We mtoto wewe.
Mama, nishasema sitaki kuolewa. Ah.
Utaolewa.
Ah.
Usiolewe una utoto gani wewe?
Sitaki.
Una utoto gani? Unakoelekea wapi naomba? Unaenda wapi huko? Hiyo nyumba umeijenga wewe? Nyumba nimeijenga mimi na mume wangu. Naye nenda katafute maisha yako. Unakataa nini kuolewa? Una utoto gani usiolewe wewe? Wewe unajifanya mdogo sasa hivi, una utoto gani wewe? Unataka uzeekee nyumbani hapa? Wewe mtoto una matatizo eh? Unanipanda kichwani, si ndio? Utaolewa tu. Huwezi hapa ukakaa nyumbani kwangu mimi. Uzeeke hapa nyumbani. Eti mimi mdogo, mdogo.
Hivi kwani kuolewa ni lazima?
Ndio, ni lazima. Ikifikia muda na ukapata mtu sahihi lazima uolewe. Kwani vipi?
Hili jambo waga linanitatiza sana unajua. Nikiamka, nikienda kutembea, nimerudi, nimekula, tumekunywa chai. Mama ni muda wote ni posa, posa, posa. Mimi sihitaji kuolewa kwa sasa hivi.
Kwa nini hutaki kuolewa sasa? Kitu gani kinakuzuia usiolewe?
No. Mimi mpenzi wangu ni Brown, nahitaji kuolewa na Brown hata kama hayupo lakini najua bado ananipenda na atarudi tu.
Huyo Brown ana nini unamng'ang'ania siku zote? Brown mwenyewe si wa simu, si wa message, si wa barua. Ana nini Mina? Kubali tu uolewe.
Naona kama saizi yani tunataka kupishana maneno, si ndio? Mimi nishasema nampenda Brown na nitamsubiri Brown mpaka siku atakayorudi. Sihitaji kuolewa basi.
Sasa na mimi nasema hivi. Ukiamua kuolewa sawa, ukiamua kutokuolewa sawa, hayo ni maisha yako.
Mina. Mina. Mina.
Shikamoo mama.
Unawaza nini?
Siko sawa bado mama. Hizi mada za kila siku, ndoa, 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 ndoa zinanifanya nakosa amani mama. Mimi bado na ndoto zangu mama. Nikiolewa nitakuwa nishapoteza kila kitu mama.
Nisikilize mwanangu. Ndoto zako zitatimia. Sawa? Mbona mimi na baba yako ndoto zetu zimetimia? Kwa nini wewe zisitimie? Ukiwa na mumeo mtapanga na ndoto zitatimia. Usiwe na wasiwasi mwanangu, sawa? Usilie. Sawa mama? Usilie mwanangu. Si unamwona mwenzio Zura? Mbona ana maisha mazuri tu na mumewe? Wewe kwa nini unakuwa na hofu? Kuna umri mwanangu, ukikaa nyumbani hata majirani watatunyoshea vidole. Lakini ukiolewa heshima inakuwepo kwenye familia, sawa? Nikubalie mwanangu. Umenisikia mwanangu? Nikubalie mimi mamako. Yataisha hayo, usiwe na wasiwasi. Usiwaze. Hata mimi nilitokea huko huko.
Odi. Odi. Mina. Mina.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za siku.
Salama za siku nyingi.
Nzuri, vipi hali?
Safi, hatuonani.
Mimi nipo.
Nimekuja nimegonga nyumba nzima hamna mtu.
Nilitoka ndo narudi sasa hivi.
Na ndo nilikuwa mimi naondoka zangu.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu, nina maongezi kidogo.
Haya.
Tosha. Nuru mwanangu.
Niambie mamangu.
Ukikaa na rafiki yako Amina, hivyo anakwambia nini?
Haniambii chochote, ananiambia tu vitu vya kawaida tu.
Hivyo swala la kuolewa wewe mwanangu unalichukuliaje?
Mbona ni jambo la heri mama.
Hivi kwa mfano umeletewa posa, unaichukuliaje?
Mama, posa mbona ni jambo la heri? Nitashukuru sana sana sana.
Basi ukaege na rafiki yako, huo unamshawishi aolewe.
Sawa, haina shida mama, mimi nitamshauri vizuri.
Maanake yeye kuolewa hataki kabisa.
Kwa nini hataki kuolewa?
Yaani hata mimi mwenyewe mama mtu kwa kweli ananichanganya sana kichwa changu.
Haina shida mama, mimi nitakaa naye nitamshauri vizuri. Atakaa sawa, atakubali.
Nitashukuru mwanangu.
Sawa mama.
Sasa Mina, bwana, nimekuja tuzungumze kutokana na lile swala, ule mchakato ambao tulishaongea toka mwanzo. Na kama vile unajua barua tayari ishafika wapi? Kwenu. Unaona? Sasa sisi au mimi niko tayari na pia maandalizi yanaendelea, pia nishajipanga vizuri. Kwa hiyo tunahitaji au nahitaji nikuoe, tuoane, tuwe pamoja. Sasa wewe mwenzangu, sijui unafikiria nini? Au ile swala unalichukuliaje?
Kwa hiyo unataka kunioa?
Yes, yani nataka nikuoe. Kwanza mzee amesema ataandaa usafiri, chakula, bi mkubwa naye amesema ataandaa vitu vyake. Kwa hiyo pale mtaani tunataka kufunge mziki. Hiyo siku hiyo watu wanataka wale, watu wanywe mpaka asubuhi. Kifupi sisi tuko vizuri. Kwa hiyo sasa wewe tu.
Ni sawa, hata mimi nimependa pia. Nitakubali kuolewa na wewe. Ila tu nisingependa nikufiche kitu kimoja.
Mina, usiogope, uko na mimi hapa. Sheikh Ali, uko na mimi, tuko wawili. Zungumza Mina, yaani kwa be free. Zungumza. Kitu gani?
Mimi ni mgonjwa.
Unasemaje?
Mbona umestuka?
Umenistua wewe.
Hapana, mimi nimeona bora nikwambie kwa sababu unahitaji uwe mume wangu ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kuficha kwa sababu inaweza ikawa mbeleni tukaambukizana. Na ni homa kubwa, sio homa ya kawaida.
Wewe mgonjwa?
Yeah.
Yaani mtoka kule umetembea mpaka hapa mgonjwa?
Yeah, naumwa. Homa yangu haiwezi kuonekana hivi kwa macho, lakini naumwa na ni homa kubwa sana. Ugonjwa ambao naumwa sio ugonjwa mdogo kama hivyo unavyofikiria, na ni kwa dunia mzima, ni miongoni mwa magonjwa yote makubwa. Kwa hiyo mojawapo ndo ambao naumwa.
Sikiliza Mina. Ujue kifamilia sisi tunajiweza. Mimi nitakutibu. Nitakupeleka mpaka India. Sasa ugonjwa gani mbona uzungumzi? Mina wewe.
Umesikia? Baba, mamangu pia walijaribu kunitibia lakini wameshindwa kwa sababu nilishaambiwa imeshindikana. Alafu nimeamua nikuambie nisikufiche kutokana na ugonjwa unaambukiza. Kwa Kwa hiyo endapo tutaishi mke na mume, mimi na wewe, kuna uwezekano wa kuambukiza pia hata na wewe.
Basi.
Hey, mbona unaondoka?
Toka.
Unacheka nini? Ali yuko wapi?
Mama Ali kakimbia.
Nakuuliza Ali yuko wapi? Mbona unijibu? Ali kakimbia vipi?
Mama, uliambia nikaonane na Ali. Nimefika Ali kaniona kakimbia.
Umemfanyia nini mpaka akimbie?
Sasa mimi nitafanya nini? Nimekutana naye kaniona kakimbia.
Wewe una matatizo eh? Wewe mtoto una matatizo gani wewe? Una matatizo nakuuliza? Wewe umekuwa taila nakuuliza. Wewe una matatizo gani wewe? Utakuwa taila wewe. Na hivi vyombo utavimalizia wewe hivi. Pumbavu wewe. Na utaila wako.
Ndio safi sana. Hicho ndicho nilichokitaka. Ali akiniona. Sita. Mama huyo. Shikamoo mama.
Baba. Mina.
Tena.
Mwanangu leo nina furaha.
Nakuona.
Nina furaha mwanangu yani. Mwanangu hapa tumepata ugeni. Nimeletwa posa. Umeletewa posa.
Mama, posa nyingine tena? Mama, mimi nishasema sitaki kuolewa mama. Kwani hamna wasichana wengine? Lakini kwa nini kila siku mimi mama?
Bahati haijirudii mwanangu. Hebu kubali kuolewa mama.
Mama. Mama hapana. Mama kuhusu swala la kuolewa naomba unisamehe.
Hebu ulizika.
Hapana, sitaki mimi.
Naomba mwanangu ulizike ili na mimi ni
Mama mimi sitaki, sitaki.
mwanangu kubali kuolewa. Umesikia mwanangu?
Hapana.
Hamna bwana, kubali kuolewa.
Hapana mama, mimi sitaki.
Kubali kuolewa. Sasa ujue mwanangu, nisikilize nikwambie. Ndoa ni heshima, sawa? Yaani utakapoolewa wewe, yani mimi nitafarijika yani hapa mtaani, yani hata hivyo unakataa kuolewa mwanangu, maisha yenyewe haya yalivyokuwa magumu hivi. Kubali. Mwanangu nataka uzeekee nyumbani kweli, Amina. Kubali bwana kuolewa mwanangu. Hebu nipe faraja na mimi mama yako nisikie raha.
Mina, nashukuru umefika na umefika muda mwafaka. Nimekuita hapa ili tuweze kuzungumzia masuala yetu. Naona kila kitu kimekaa sawa. Kama imebaki tu mimi na wewe kukubaliana tu. Kama je, upo tayari?
Ni sawa, nipo tayari, lakini kuna kitu kimoja nisingependa nikufiche.
Ya, hata mimi pia napenda tusifichane chochote na usinifiche kitu na mimi sitakuficha kitu.
Mimi naumwa, naishi kwa matumaini.
Oh. Okay, sio mbaya Amina, kwa sababu nahisi tumekutana. Hata mimi pia naishi kwa matumaini,